Watu ambao wamekuwa wanauliza, especially wanawake, wamekuwa wanauliza jinsi ya kuweza kutoa ujauzito kwa kutumia misoprostol. Wengine wamekuwa wanauliza kuhusu wapi watapata namba zangu, na kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wanauliza ni wapi haswa wanaweza kupata dawa za kutoa mimba, kwa kuwa wao ni waoga kwenda kuzichukua au hata kwenda hospitalini kwenda kufuatilia hili swala la kuweza kutoa mimba. Kwa hivyo wengi wakawa wanauliza ni wapi wanaweza toa, ni wapi wanaweza letewa, kama kuna mtu najua anaweza kuwaletea in Tanzania na wengine hata nje ya Tanzania, nje ya Kenya. Now, katika video hii ya leo nataka niweze kuwapatia a brief summary ya hivi vitu vyote. So tutaanza na cha kwanza, yeah? Na hii inahusiana na jinsi ya kuweza kutoa mimba like nyumbani kirahisi sana without a lot of pressure na guaranteed method, yeah? Yenye itakupatia majibu unayotaka. Now chenye utafanya ni kuwa na I think nitatoa warning ama tahadhari ikiwa unataka kutoa pregnancy au mimba ama ujauzito. Ni vizuri uweze kutembelea hospitali ufanyiwe hizo test ambazo zinahitajika, blood group na kadhalika, na pia uweze kuangaliwa mimba yenyewe iko kiasi gani, then ama imefika umri wa kiasi gani, then utaweza kusaidika. So it is very important. Kutoa mimba nyumbani iko na hatari zake ambazo zinaweza kutokea. Now back to the subject, ikiwa unataka kutoa mimba kwa kutumia dawa nyumbani, kuna dawa mbili ambazo ziko effective. The first one ni utaenda hospitali na ama utaenda kwenye duka la dawa na utapewa mifepristone. Kuna dawa inaitwa mifepristone, utapewa tembe moja 200 mg. Hiyo tembe inafaa uimeze kama leo, alafu ungoje siku 2, 48 hours. Kisha utapewa dawa zingine zinazoitwa misoprostol. Now hii misoprostol inakuja in different dosages. So kuna tablets za 400 mg, na ikiwa tablets ni 400 mg utapewa tembe mbili mbili mbili, utaambiwa utumie mbili, yeah. Ikiwa tablets ni 200 mg each, then utapewa tembe nne. Now in the previous video nilifanya, nilikuwa nazungumzia tembe nne unaweka chini ya ulimi, unangoja zinayeyuka, unaketi masaa 6 na kadhalika, na mtu akawa ameuliza kwa nini yeye alipewa tembe mbili. The difference is the dosage. Ikiwa tembe ni za 400 mg, then unaweza ishia kupewa tembe mbili mbili uweke chini ya ulimi. Now the normal procedure ni kuwa after hizo 48 hours zimeisha, utachukua hizi tembe mbili ama tembe nne za mifepristone. That is why it is important tuende kwenye duka la dawa uweze kupewa prescription vile inafaa, yeah? Alafu utaziweka chini ya ulimi au unaweza meza. Na hii ya kuweka chini ya ulimi huwa iko faster na inaitwa sublingual method. Ya kumeza ni oral route, pia hiyo iko sawa. Alafu kuna mbinu nyingine ambayo pia hutumika lakini hospitalini ya kuweka kwenye uke, that is the vaginal route. Now utachukua hizo tembe mbili na uziweke chini ya ulimi then ama tembe nne, alafu ungoje ziweze kuyeyuka, ziyeyuke zenyewe, yeah, they melt and they'll be absorbed into the blood. Kisha utasubiria masaa 6 in most cases, japo kwa baadhi ya watu utaambiwa masaa 3, depends na penye umechukua dawa. Alafu baada ya masaa 6 utachukua tena zingine mbili uziweke chini ya ulimi, kisha usubirie hivyo, yeah. Alafu katika hiyo process hiyo mimba utaanza kuwa na bleeding, kisha mimba itaweza kutoka. Now kuna baadhi ya kampuni ambazo zinauza hizi dawa ziko combined mifepristone na misoprostol, so unapata tu ni tembe moja ama tembe mbili ama tembe tatu, lakini ziko combined. So ikiwa unatumia hizo pia ni sawa, they can work very effectively. Japo hii mbinu ya kwanza huwa iko much more effective. Now, kuna watu wamekuwa wanauliza ni wapi wanaweza pata namba zangu ikiwa nataka kuwasiliana na mimi. So namba zangu ndio hizo hapo chini kwenye screen, na tahadhari ambayo utapeana ni kuwa mimi sihusiani na mambo ya kutoa mimba kabisa. So don't call me with an intention of coming to see me nikusaidie kutoa mimba. I'm not involved katika mambo hayo kabisa. Ikiwa unataka kutoa ujauzito, nenda hospitalini, utaweza kusaidika na mambo hayo. Kuna watu pia wamekuwa wanauliza ni wapi haswa wanaweza enda kutoa mimba, ni wapi wanaweza enda kusaidika. Na kwa hilo naweza kusaidia ikiwa utakuwa unataka kujua ni wapi unaweza enda kusaidika, that is in Tanzania ama even abroad, you can tumia mimi WhatsApp pale, unaweza tumia WhatsApp pale kwenye hii namba yangu pale chini, na nitaweza kuangalia, then I'll tell you wapi unaweza enda kusaidika. The other thing, na hii inahusiana na wapi mtu anaweza kuletewa dawa za kutoa mimba na vitu kama hizo. I think that is something very sensitive, ni vizuri uweze kutembelea hospitali. However, in case labda uko sehemu ambayo unaona labda huwezi, unaweza taka mtu aweze kuletea, then we can always organize na either pharmacist ama nurse.
Katika sehemu ambayo yuko uko wewe, then they be able to deliver that. Na in most cases everything imezungumzia inahusiana na namba yangu, kuna charges ambazo utalipishwa hapa na pale, so you have to be prepared for that. Usiende kule nikwambie there's this fee unaweza taka kulipa, alafu kuja kupiga kelele online useme, "Oh, sijui nini alinitisha 2,000, alinitisha 5,000." No, it doesn't go that way. Mimi I'll insist on this, yeah. Ikiwa unataka kutoa ujauzito, nenda hospitalini, nenda hospitalini. It is very important uende hospitalini, na hospitalini utaweza kuangaliwa. Another thing which is very important, ikiwa unatoa mimba nyumbani, hakikisha you have someone over there ambaye anaweza kuangalia, yeah, because unaweza anza kubleed na ukuwe na mtu ambaye ukianza kubleed kama utakuwa vibaya akupeleke hospitali haraka uweze kusaidika, yeah. Other than kutoa mimba nyumbani na uko peke yako, ukilemewa unapoteza maisha pale, yeah. So that is the most important thing. So guys, thank you for watching hii video. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, ni follow kwenye Instagram, yeah. Let's have a conversation, na pia kwenye WhatsApp.